Shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia wakimbizi UNHCR linasema kuwa duniani kote ni mkimbizi mmoja tu kati ya wanne wanaoishi kwenye makambi anapata nafasi ya kuhudhuria masomo ya sekondari. Shirika la msaada kutoka Finland linajitahidi kuziba pengo hilo katika kambi ya wakimbizi magharibi mwa Uganda. Aida Isa anasoma ripoti ya Halima Athmani kutoka Kampala.
Kwa mkimbizi kama Amina Chimanuka ambaye alikimbia migogoro nchini DRC miaka 4 iliyopita, kuishi maisha ya usalama ni muhimu kwake kuliko elimu. Lakini akiwa mkimbizi katika kambi ya Rwamwanja nchini Uganda, alikuwa mmoja kati ya wanafunzi 500 ambao walihitimu masomo ya sekondari mwezi uliopita katika shule inayoendeshwa na shirika la misaada ya Finland, Finn Church Aid. Chimanuka anasema anaanza kujitayarisha kwa biashara yake ya kushona nguo.
Zamani nilikuwa nashinda tu kunyumba, sikukuwa na kazi hata moja, lakini bahati mzuri wakakuya wakaandika watu wakwenda soma, nikaandikiwa, tukafanya examen, nikapita, nikaenda.
Finn Church Aid inatoa mafunzo mbalimbali kama vile ufundi wa magari, kuchomelea, utunzaji wa nywele na pia kutengeneza viatu. Meneja wa mradi anasema mafunzo hayo ni sawa na yale unayoweza kupata katika shule yoyote ya serikali.
Our main goal is to have our diplomas recognized also in the neighboring countries such as DRC and South Sudan, because when the time comes that these refugees are returning home, hopefully to peaceful country, then they can still boost the employability of the home countries and help rebuild societies.
Nia yetu kubwa ni kuona kuwa diploma zetu zinatambulika pia katika nchi jirani za DRC na Sudani Kusini, kwa sababu muda ukifika ambapo wakimbizi hao watarejea makwao, wanaweza kujiajiri na kusaidia kukua kwa jamii zao.
Shirika la wakimbizi la Umoja wa Mataifa linasema ni nusu tu ya watoto katika kambi za wakimbizi wanapata elimu. Katika kambi ya Rwamwanja, wale wasiopata nafasi ya kujiunga na shule za sekondari wanahangaika, kama anavyosema afisa wa UNHCR Tita Kang.
If they are not able to be accepted because of competition,
Kama wasipopata nafasi ya kuingia sekondari kutokana na ushindani, wataenda wapi? Wanakuwa vijana walio nje ya shule, na wakati mwingine kwa sababu hawana kitu cha kufanya, wanaingia katika ulevi na mambo mengine mabaya.
Lakini kwa wakimbizi kama Chimanuka ambao wanapata nafasi ya kusoma, elimu inayotolewa na Finn Church Aid inabadilisha maisha yao. Aida Isa, Sauti ya America, Washington DC.